Management of Communicable Diseases ni one of the module ambayo unatakiwa kuisoma semester hii, na ina module code NMT 05211. Module organization. Module ina total credit of 20 na moja ya module ambazo zina unit kubwa. Kwa hiyo utakapofanya vizuri, hii maana yake itakupa GPA nzuri. Kutakuwa na jumla ya session 50. Unaona jinsi ilivyo nzito, na teaching methods zake zinaweza kuwa lecture, tutorials, seminar, clinical practice, assignments, presentation, group discussion, practice the skills lab, case study, lakini pia na demonstration in the skills lab. Kwa hiyo kama kawaida, mode of assessment utakuwa na continuous assessment ambayo ina comprise 40 marks. Sasa kwenye hiyo 40 marks ukifanyia kuidadafua utapata written test 15, OSCE 10, assignment 5, case study 5 na procedure book 5. Lakini na end of semester examination inakuwa na 60%, written inakuwa na 25, alafu practical 35. Kwa hiyo total inakuwa ni 100%. Grading system ni ile ile kama ya level 4. Kwa hiyo 80 hadi 100 A, ambao ningependa wote mpate hivyo, lakini ukishindwa zaidi basi pata B, 65 hadi 79, 50 hadi 64 ni C, lakini chini ya 50 maana yake umefeli, utaitakiwa kufanya supplementary, na ukizingatia kwa semester hii itakuwa ni mitihani ya wizara. Kwa hiyo session namba 1 tutaangalia concepts of communicable diseases in nursing practice. Objective, tutaangalia definition of terms, routes of communicable disease transmission, lakini pia na main method of communicable disease prevention and control. Tukianza na communicable disease by definition. Kwa hiyo communicable diseases are also known as transmissible or infectious disease. Kwa ukisikia communicable disease maana yake ni infectious disease, kwamba these are the disease, communicable disease are disease whose cause agent can be transmitted from successive host to healthy subject from one individual to another. Kwa these are the diseases whose causative agent anaweza kuwa transmitted from one person to another person, kwamba from one disease person to a healthy person, or from one individual to another individual. Hiyo ndo infectious disease au communicable disease. Maana yake ni ugonjwa ambao unaweza ukasambaa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. So it is also an illness due to a specific infectious agent or its toxic product that arises through transmission of such agents or product from an infected person, animal or reservoir to susceptible host. Because this can be either direct or indirect through an intermediate plant or animal host, vector or the inanimate environment. Kwa hiyo transmission yao bwana hawa inaweza ikawa ni direct au indirect. Maana yake direct kwamba kutoka tu kwa huyu mtu kwenda kwa mtu mwingine, aidha kwa kugusana au kwa kuvuta hewa aliyoitoa yule mtu ambaye ni mwenye huyo causative agent. Ila inaweza ikawa pia ni indirect kwamba kuna kuwa sasa na intermediate, kitu ambacho kinaunganisha, maybe tunapitia vector. Kwa mfano labda nzi anachukua huku anapeleka huku, au mtu amekuja ana uchafu wa huyo mdudu akaweka kwenye gogo, alafu na wewe ukaja ukashika kwenye lile gogo, maana yake umepata kutoka kwa yule mtu, lakini ni indirect, haujagusana naye, ila kupitia hiyo substance katikati ambayo imefanya mkutane au mkagusana. Kwa tutaangalia some of the definitions. Contagious diseases is a disease transmitted by direct or indirect contact with a host that is the source of the pathogenic agent. Yaani ugonjwa lazima uwe uje in contact, ambayo contact inaweza ikawa ni direct or indirect with the host ambayo anakuwa ni source wa nini, wa huyo agent of the disease. Let's say labda kwa mfano sasa hivi kuna outbreak ya corona. Unaweza kusema corona ni contagious disease. Kwa mfano ukibaki ukiwa in contact na mtu mwenye corona, maana yake na unaweza ukafanya nini? Ukapata corona. Sasa unaweza ukamkawa in contact direct or indirect. Direct maana yake labda mmegusana, kwa mfano mmeshikana mikono. Ndio maana sasa hivi hairuhusiwi kushikana mikono, mmeshikana mikono pale, huyo mtu anao wale wadudu, maana yake atafanyaje? Atakuambukiza wewe. Lakini mnaweza usishikane mkono yule mtu ameshika labda komeo, anafika anafungua mlango, anaingia, anafunga, kwa sababu ameshika pale, ameacha wadudu, na wewe utakuja ushike pale, unafungua, unaingia. Maana yake sasa umewashika wale wadudu ambao walikuwa amewaacha pale. Kwa pale umekuwa umepata ugonjwa, lakini indirect, yani kuna indirect contact. Kuna definition nyingine ya host. Host, a person or other living animal including birds and arthropods. Arthropods ni kama insects that affords subsistence or lodgement to an infectious agent under natural condition. Sasa tunaposema host, maana yake wanaweza nikawa ni mtu au mnyama yoyote au mdudu ambaye hawa sasa ana provide malazi. Ina maana wale wadudu ambao wanasababisha magonjwa wanafanyaje? Wanaishi kwake. Huyo ndio tunamuita nani? Host. Maana yake na host anakaa nao. Susceptible host ni host that can develop a disease, that can develop a disease or condition when infected or affected by a causal agent. Susceptible maana yake ni host ambayo yuko kwenye riski ya kupata huyo infectious agent. Kwa hiyo ni yule host ambaye anaweza akadevelop ugonjwa baada ya kukutana huyo nani, infectious agent. Kwa mfano labda infectious agent wa malaria ni Plasmodium. Kunasema susceptible host ni yule host ambaye anaweza akadevelop ugonjwa wa malaria baada ya yule Plasmodium kuingia ndani ya mwili wake. Kwa hiyo ndo susceptible host. Kwa mfano kama sisi wote ni susceptible host wa Plasmodium, kwa sababu akiingia tunapata magonjwa. Reservoir, any person, animal, arthropod, plant, soil or substance or combination of this in which an infectious agent normally lives and multiplies. Sasa tofauti hapa, reservoir maana yake ni sehemu huyu mdudu anaishi under natural environment, yani ni sehemu yake kabisa ya kuishi, hapo hajaenda kuambukiza. Kwa mfano sehemu ambayo anafanyaje, anaishi kwenye malazi yake ya kawaida, hizi anaweza nikawa bacteria, akawa virus, akawa fungus. Maana yake sasa aidha anaishi kwenye gogo, maana yake hiyo ndo nini reservoir yake. Anaishi kwa binadamu, anaishi wapi? Inaona kwenye natural environment yake anayoishi.
Kwa tunamuita nani? Reservoir. Lakini kuna carrier. Huyu ni carrier, ni person or animal harboring a specific infectious agent in the absence of clinical features, kwamba huyu ni mtu au mnyama ambaye amebeba hizi nini, infectious agent anayesababisha ugonjwa, lakini yeye hana dalili, maana yake anakuwa ni asymptomatic. Kwa kama sisi tulivyo na dalili za corona, mtu anaweza kumpa na corona lakini akawa hajaonyesha nini zile dalili, lakini anao anatembea nao. Kwa hiyo mtu namuita ni carrier, amebeba wadudu wale ambao wanasababisha ugonjwa, lakini yeye haonyeshi dalili. Kwa is a person who can transmit the infective agent but is not manifesting the disease. Kwa hiyo huyu anakuwa na wadudu lakini haonyeshi dalili. Lakini kuna definition nyingine inaitwa incubation period. Incubation period ni time interval between invasion of the infection agent and the appearance of the first sign or symptoms of a disease. Yani wakati mtu nampata mdudu ameingia ndani ya mwili wako hadi ule wakati ambao ataonyesha dalili. Kwa hiyo huu muda hapa katika lino tunaita incubation period. Kwa mfano tunasema incubation period ya coronavirus ni siku 14 hadi 21, kwamba tangu anavyoingia ndani ya mwili, akiingia ndani, kwa hiyo ndani ya siku 14 hadi 21 ndo anaweza akafanya nini, akaonyesha dalili. Kwa hiyo huu muda mwingine wote unakuwa naye hajaonyesha dalili, huo muda ndio unaita nini, incubation period. Routes of transmission of diseases, of communicable diseases. So transmission of infections refer to a process or mechanism by which an infectious agent or an infectious disease has spread from a source or reservoir to another person or cross communities and countries. Maana unasema transmission maana yake ni jinsi ya ugonjwa unavyoenea. Kwa jinsi ugonjwa unavyotoka, yule mdudu anavyotoka kutoka kwenye aidha kwa mtu ambaye amemwambukiza au kwenye reserve ambayo ni natural environment kwenda kumwambukiza mtu mwingine, au ugonjwa unatoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Hiyo ndio inaitwa nini? Transmission, yani ueneaji. So an organism may be transmitted from its reservoir by various means or route of transmission. So organism or infectious agent can be transmitted by two broad routes of transmission, ambayo kuna kuwa na direct transmission route na indirect transmission route. Tunaposema direct, involve proximity between susceptible host and infected person or carrier, such as touching, kissing or sexual intercourse. Maana yake sasa mnakutana, mnakuwa in contact. Hiyo ndio inaitwa nini? Direct transmission. Lakini indirect transmission involve personal contact with yani inanimate object such as touching contaminated instrument. Ndio kama kwa mfano labda umeshika kwenye komeo una uchafu, halafu ukaondoka, akaja mtu mwingine akafanya nini? Akashika pale. Maanake atakuwa amefanyaje? Amepata, lakini hamjakutana nyinyi, lakini kuna kitu katikati pale ambacho kimewakutanisha. Sasa tukianza na indirect transmission routes, ya kwanza tunaita ni vehicle transmission, involves the transfer of microorganism by way of vehicle or contaminated items that transmit pathogen. Mfano wa vehicle ambazo zinaweza ika transmit infection kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni maybe food may carry salmonella. Sawa? Kwamba chakula kile kikawa na nini? Kikawa na wadudu weza wakati wa uandaaji na nini. Kwa hiyo kile chakula ukishakula, maana yake utapata nini? Wale wadudu wa ugonjwa. Maana yake sasa kile chakula ndio kimetumika kama vehicle.
Utakipata by indirect. Lakini kama blood carry hepatitis and HIV, ile damu, kwa mfano damu ime carry hawa hepatitis au nini HIV, maana yake ukiongezewa hii damu, ina maana hii damu ita act kama vehicle ya kubeba ule ugonjwa kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwa mtu mwingine. Lakini drug can carry bacteria from contaminated infusion supplies. Yaani kwa mfano unapotoa dawa ile kupitia kwenye cannula au kwenye giving set ile una connect, kumbe ile giving set huwa ni na nini? Ina bacteria. Maana yake ile dawa ikipita inapita nao na wale watu unafanya nini? Nendo na wewe unafanya nini? Unaambukizwa. Lakini another indirect route ya transmission of non-communicable of communicable diseases ni droplet transmission occur when the mucous membrane of the nose, mouth or conjunctiva are exposed to secretion of an infected person who is coughing, sneezing or talking. Maana yake droplets transmission, maana yake kupitia maji maji ya mwili. Ambapo inaweza ikawa ni mate, ikawa ni kamasi, ikawa ni mate. Sawa. Kwa hiyo inaweza katoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia mbalimbali. Aidha wakati anakohoa, coughing, wakati anapiga chafya, wakati wafanyaje wa kuongea, yale maji maji yanakuwa yanatoka. Kwa hiyo sasa yakimpitia mtu mwingine yanamwambukiza. Ambapo sasa mfano mzuri ni kama hii corona ambavyo inaenea kwa njia kama hii ya droplets. Airborne occur when fine particles are suspended in the air for a long time or when dust particles contain pathogen. Sasa hii ni njia ya hewa, kwamba kuna wadudu ambao wanakuwa kwenye hewa, mtu anavyotoa hewa yake wanakuwa, mtu mwingine akivuta ile hewa anafanyaje? Anaambukizwa. Mfano mzuri pia ni hii nini, corona inakuwa pia ni kwa airborne na droplets. Sasa kuna njia nyingine ambayo ni vector, such as mosquito, tick and lice are non-human carriers that transmit organism from one host to another. Sasa hawa ni wadudu ambao wanahamisha vimelea vya magonjwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama mbu akimng'ata mtu mwenye malaria atawachukua pale Plasmodium, ataenda kumng'ata mtu mwingine, labda kupe, chawa na kadhalika. So tuangalie methods of communicable disease prevention and control. Kwa tunaposema disease control is about keeping disease at a minimum level so that it is no longer posed a health problem or reducing the number and severity of the cases to the tolerable level. Maana yake sasa ile kuondosha ile hali ya ugonjwa au kupunguza ule ugonjwa katika hali ya mwisho kabisa, hiyo ndio inaitwa disease control. Lakini elimination ni reduction of case transmission to a predetermined very low level. For example, elimination of tuberculosis as a public problem was defined by WHO in 1991 as reduction of prevalence to a level below one case per million population. Maana yake sasa nausema elimination, maana yake ule ugonjwa umeupunguza kabisa kwenye ile level ya chini kabisa. Kwa mfano, kama Shirika la Afya Duniani lilitangaza kwamba limeuondoa ugonjwa wa TB kama public health concern mwaka 91 baada ya kuwa na kesi moja kati ya wagonjwa ngapi? Milioni 1. Maana kuna hadi upate wagonjwa milioni 1 ndio upata mgonjwa mmoja, lakini basi kati ya wagonjwa 10 unapata mgonjwa mmoja, maana yake ugonjwa uko kwenye high peak. So method of disease prevention and control. Kwa hiyo jinsi gani tunaweza ku control haya magonjwa? Sasa tunazungumzia communicable disease, haya magonjwa ya kuambukiza. Ya kwanza, conducting surveillance, routine collecting, analyzing and using information disease for action. Lakini Conducting epidemiological studies, studying frequency and pattern of diseases, conducting laboratory diagnosis disease for confirming cases, lakini pia immunization, kuongeza immunity kwa watu, treatment of disease and cases, kwamba kesi ambazo mtazipata mnafanyaje, mnazitreat, maana yake sasa hapo mtaenda kuondosha huo ugonjwa. Lakini giving chemoprophylaxis, kwamba giving antibiotics, other medicine to prevent infection, kwamba labda mtu unaenda maeneo ambayo unahisi kwamba hili eneo lina ugonjwa fulani, ni kwa mfano una visit eneo ambalo lina minyoo au una visit eneo ambalo lina malaria, maana yake unajikinga kwamba hili eneo sio rahisi ukatoka salama. Kwa hiyo unakunywa zile dawa za hayo magonjwa kama prophylaxis, maana yake unakunywa kabla hujafanya nini, hujaambukizwa kwa ajili ya kukinga. Kwa hiyo unaongeza ile nini, immunity ya mwili kwenye ugonjwa. Lakini pia njia nyingine, providing education, imparting knowledge attitude skills that help people to prevent and control. Kwa hiyo watu wawe na uelewa kuhusu ugonjwa, kama gonjwa hili linasababishwa na kitu hiki na unaenea kwa njia hii. Kwa hiyo watu wanaweza wakajikinga kwa njia hii. Kwa hiyo kupitia hiyo unaweza uka prevent. Lakini improving environment cleanliness, sanitation and water, mazingira kwa ujumla, kuweka mazingira katika hali ya usafi ni njia mojawapo kubwa sana ya kuweza kujikinga na haya magonjwa. Lakini controlling vectors, hawa wadudu ambao wanasambaza wagonjwa kuweza kuwaua. Lakini enacting legislation facilitate enforcement of disease control if people are not willing to participate. Kwa hiyo utungwaji wa sheria ngumu, enacting, ambazo zinawafanya watu wafanye nini? Waje kwa mfano kwenye janga hili la corona, kuna nchi ambazo zimeweza kufanya nini? Yaani zimefunga, zimefanya lockdown, watu wamefungiwa ndani. Ili wafanye, yani kila mtu abaki ndani, usiweze kufanya nini? Kuambukizana. Maana yake mkifungiwa ndani, maana yake kwa muda husika watu ambao watakuwa wameshapata ugonjwa tayari watafanyaje? Wataugua, aidha watapona, na wengine watakaokufa watakufa. Lakini wale ambao watakuwa hawajapata ugonjwa wenyewe watafanyaje? Watabaki hawana ugonjwa, kwa hiyo hawawezi tena kuambukizana. Kwa hiyo tunapokuja kuwafungulia, tutakuwa tumefanyaje? Tumetake control ya ule ugonjwa. Maana yake waliokuwa na ugonjwa wamepona au wamekufa, alafu wengine walikuwa hawajaambukizwa, hawajakutana na hao ambao walikuwa na ugonjwa. Kwa hiyo automatically ugonjwa unakuwa umeisha. Kwa hiyo hapo ndo mwisho wa hicho kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mtapitia na kadhalika, lakini pia tunaweza tukaulizana maswali baadaye. Asanteni, tutaendelea tena na session nyingine ya pili.